Takasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto, moto! Lisa, shavimwagia vile viatu maji lakini vinatembea. Lisa, baba alikuachia shilingi ngapi?
1500.
Una nani?
Sinunue kitu mpaka shule kufunguliwe.
Sawa, mimi kwangu naenda kuweka movie.
Haya, niwekee movie nzuri.
Sawa.
Mzee hapa tayari.
Kabisa.
Yeah.
Za kutosha kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Kama jana.
Ah, fresh kabisa.
Ah. Sema nini? Urakomeye?
Ah, fresh kabisa.
Ulibabeza kabisa.
Ana mahoro.
Na mahoro kabisa.
Eh.
Ah, ndo neza kabisa.
Fresh brother.
Pambana ndoa maisha.
Ni kweli brother.
Eh.
Fresh.
Afu musomba musi urabere ngaho.
Kawaida simenya.
Wakwironse nini au?
Hamna, si unajua yani ndio hivyo ni harakati.
Eh.
Eh.
Haya poa.
Fresh tena.
Na hejo.
Fresh.
Ah.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Dada, niwekee movie ya Yesu.
Hapana, wewe tangaza movie za mazombi.
Mimi naogopa.
Kwani pesa zangu zako?
Baba si alikukataza kuweka movie ya kichawi?
Hapana, kama unaogopa mimi nitaangalia peke yangu, utaenda kulala.
Mimi naogopa.
Sasa niwekee movie ya kutisha.
Kutisha au za kawaida?
Za kutisha hadi tushindwe kulala. Sija namba flash. Tuondoke haraka.
Au vipi tena? Mbona umeacha viatu? Si viatu vya Stella.
Yesu.
Dada, kuna nini?
Vitu vyangu vimebadilika vimekuwa rangi ya pinki.
Hapana. Ulisahau baba alichotuambia?
Mume wangu, nimekuchagulia suti nzuri sana.
Ni kweli mke wangu. Huyu fundi naona kidogo anajitahidi kushona.
Hata kiatu nakuchagulia kizuri.
Hivi Mama Rita, hao watoto wako wapi?
Wako chumbani.
Hebu waite.
Rita, Stella, njoeni baba yenu anawaita.
Haya wenyewe hao.
Vipenzi vya baba.
Wanangu, mimi na mama yenu tumepata mwaliko wa kwenda kwenye kongamano Dodoma. Sawa?
Sawa.
Hivyo basi mtabaki hapa peke yenu. Stella, wewe ni mkubwa. Hebu naomba ujitahidi pale ambapo mdogo wako anakuwa amekosea, unamrudisha katika mstari, sawa?
Sawa.
Sawa. Rita, yaani wewe ni mkorofi. Chiki unavyoangalia. Najua kabisa wewe ni mkorofi. Naomba ujitahidi kumheshimu nani? Sawa?
Sawa.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Sawa. Msiogope kwa sababu najua umeanza kuoga. Hata siku 7 tu. Sawa? Neno la Mungu linasema kwamba hatutawaacha peke yenu, kwa sababu Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza unasema Bwana asipoijenga nyumba, Stella,
Aijengaye afanya kazi bure.
Mwanangu umeiva. Rita, Bwana asipolinda mji,
Alindaye akesha bure.
aulindaye Bwana asipolinda mji,
Akesha bure. Alindaye akesha bure.
Kweli watoto wameiva.
Mke wangu, haya ndio mafanikio ya kila siku kufanya kazi ya Mungu. Lazima watoto wawe sawa na wazazi wao. Umeona watoto wetu walivyoiva?
Mtoto wetu ameiva sana. Nimefurahi sana. Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa uzao ulio bora. Watoto wangu wamehifadhi neno lako mioyoni mwao. Naomba uwalinde watoto wangu katika maadili yaliyo mema. Asante pia mume wangu. Amen. Njoni wanangu. Najivunia mie jamani, vipenzi vyangu. Mwah, mwah, cha upole wangu, kipenzi cha baba. Asante pia mume wangu. Mwah, mwah. Najivunia wewe.
Asante mke wangu. Pata begi basi.
Haya.
Wanangu, tukiondoka msigombane lakini sawa.
Basi Stella, mume wangu, Ila Lita ni mkorofi sana.
Unajua mke wangu, nikwambia kitu kimoja. Lita yule kiukweli ukimwangalia hivi ni mkorofi. Tena ni mtukutu sana. Lakini watoto hawa kitu ambacho nakigundua ni kimoja. Hawa watoto wanakuwa wanatuekitia tukiwepo. Lakini nilishafanya uchunguzi wangu. Lita tukiwa tupo na dada yake ni kitu kimoja. Tena wanapendana.
Tena watoto ni wajanja sana.
Na bahati nzuri unajua ukiwafundisha watoto neno la Mungu na likaishi ndani mwao, basi wanakuwa ni watoto wazuri sana.
Yaani hiyo ni zawadi kubwa sana.
Na hiyo ndio inatusaidia sisi. Yeah. Ila Rita pia ana upendo. Ana upendo, ana upendo. Nishamfuatilia. Ah. Mama bana, yaani kila kitu chenu. Haya basi, sio baba hatuna kitu.
Namshukuru Mungu kunipa wewe. Nafurahi sana. Mwah.
Wow.
Eh.
Nakupenda sana.
Napenda pia, Mungu atujalie tufike salama.
Haina shida. Mungu Baba mbinguni, tazama Jehova uweze kubariki safari hii tunapokwenda kuianza, tuweze kufika salama kabisa. Ondoa vipingamizi vyote vilivyoko barabarani, ng'oa kila mapandikizo ya kishetani. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amen. Vipi dereva, tayari imeshapata moto? Maana umesema kwamba
Mimi tayari niko tayari bosi wangu.
Tayari? Okay, Sasa mpaka pale nani Ubungo.
Tayari.
Nafikiri utatuachia pale Ubungo, maana kuna gari inakuja kutupitia shirika.
Ndio.
Pale Ubungo kwenye mataa, lakini kwa pembeni kidogo kuna kanisa.
Ndio.
Pale sijui utatupeleka kwa bei gani?
Bosi wangu pale ni 20,000 tu bila nyongeza yoyote.
Ah, wenyewe wanasema kwamba umenipiga.
Hapana, si unajua magari yetu yanakula mafuta sana ya.
Au kwa sababu ya uchungaji?
Hapana, yani wala
Okay, basi haina shida.
Ndio.
Kuwa na amani kiongozi wangu.
Haina neno, haina neno.
Asante sana.
Kitu gani hicho?
Ah, nishakumbuka. Tuandae vifaa vya maombi: chumvi, maji na Biblia.
Umesahau kitu kimoja.
Kitu gani? Ndugu yangu nakuaminia, usahau. Basi ngoja mimi nikachukue maji, chumvi na Biblia.
Haya.
E Bwana Yesu.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka ni E Bwana uniinue kwa
Amen.
Amen.
Rita, mimi naenda kumwagia vile viatu maji ya baraka. Baki, naenda, we baki ndani.
Navitakasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto, moto! Lisa, shavimwagia vile viatu maji lakini vinatembea. Mama, mama, viatu vimerudi bila damu. Rita, tena sasa tukafanye maombi.
Haya dada.
Yaani hawa watoto hata wazazi wao wasipokuwepo hatuwezi kufanikiwa jambo letu.
Ndiyo mama, eti viatu vinarudi bila damu.
Yaani sijui nifanye nini.
Mami, navivaa ili nikawapambane nao.
Baba, katika jina la Yesu tunang'oa kila nguvu iliyokuja kutuharibia katika nyumba hii, tunang'oa, tunaleta manuio katika nyumba hii.
Hapana mwanangu, kwanza hujajiandaa kwa hilo.
Hapana mami, navivaa nikapambane nao.
Naomba usifanye hivyo kwa sababu hujajiandaa kabisa, kupata shida.
Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto katika nguvu zote, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Mami, navivaa.
Nilikwambia lakini mwanangu Sam hujajiandaa katika hilo. Umeona sasa umevipoteza. Yaani sijui nifanye nini. Lakini ngoja.
Ninarudisha katika chumba hicho, ninarudisha, ninang'oa kila nguvu ya kichawi, ninamwaga damu ya Yesu katika chumba hichi. Moto ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Yaani watoto hawa ni wasumbufu sana. Ngoja niwafuate nikawashughulikie, sababu ni wabishi sana kama nini. Asante wakuu kwa kunipa hii silaha. Hii silaha nitawashughulikia watoto, nyie watoto nyie mtanijua. Aha, eh. Mnaomba, mnatangaza vita na sisi. Ngoja.
Chumba hichi ninang'oa, ninarudisha katika chumba kilicho, ninarudisha katika chumba hicho, ninarudisha, ninang'oa kila nguvu ya kichawi, ninamwaga damu ya Yesu katika chumba hichi.
Nyie watoto nyie. Ngoja niwashughulikie.
Moto ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mama! Mama! Mama, kuna vikali! Kuna vikali, nachapwa! Nachapwa!
Mwanangu, mwanangu, nyamaza, usipige kelele, watu watatusikia, watakuja, itakuwa ni aibu. Alafu hii ni vita ya kiroho, haizuiliki kirahisi.
Wanachapwa! Wanachapwa! Mama, ni vikali!